Nikusalimu rafiki yangu unaendelea kufuatilia Love Life Academy. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema njia hizi 6 za kutafuta ndoa au za kutengeneza ndoa zitakupeleka chaka usipoongozwa na Roho wa Mungu. Hizi njia zitakupeleka chaka usipoongozwa na Roho wa Mungu. Kitu cha kwanza, unapokuwa mtu mwenye tamaa. Tamaa katika mawazo, tamaa katika maamuzi, tamaa katika njia ya kuangalia vitu vya kimwili zaidi kuliko vitu vya kiroho. Vitu ambavyo vinavutia kwa macho si vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Wengi leo wanatanguliza tamaa ya umbo, tamaa ya shepu ndo umbo, tamaa ya fedha, tamaa ya umaarufu, tamaa ya vitu ambavyo kihalisia vinaweza kuja na kuondoka, na wanashinda au wanashindwa kuangalia vitu ambavyo vinamjenga mwanadamu, tabia, lakini pia misimamo, maamuzi, lakini pia na uhusiano wa yule mtu na Mungu. Hayo watu wengi hawaangalii. Lakini safari yoyote inayoanza kimwili inaisha kimwili, lakini inayoanza kiroho inaisha kiroho, na matokeo ya mwili yanakuwa sahihi. Lakini pia angalia kiroho, hata kama ukienda ukakwepa tamaa, je, unaenda kwa Mungu wa kweli au kwa Mungu bandia? Cha pili, kutoamini kila kitu. Kutoamini kila kitu. Amini kuamini kila kitu. Kila unachoambiwa wewe ni kusema ndiyo mzee. Kuna watu leo wadada wameweka pending na wanaume wakiwa wanasubiri majira yao, kumbe majira hakuna, ni udanganyifu ili wawekwe kama chombo cha matumizi. Lazima ufikie hatua kwenye maisha yako uamini kwamba kwa kila kitu lazima uwe tayari kufanya maamuzi, upembuzi yakinifu na wakina, na kuruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuongoza na kukushindia na kutambua udanganyifu. Lakini tatu ni kutochunguza kwanza rohoni. Wengi wanaenda mwilini lakini hawana muda wa kuchunguza Mungu anasema nini juu ya yale mahusiano. Ukienda kwenye mahusiano bila kujua ni nini Mungu anasema, anaongoza, kila wakati utakuwa ni kutumbukia kwenye matatizo. Lakini kitu cha nne ni kukosa uvumilivu na subira. Kukosa uvumilivu na subira. Wengi hawana uvumilivu katika safari ya kutengeneza ndoa, kwa sababu unaona umechelewa. Chochote kinachokuja, hata kama hakijaweka specifically kwamba kinakupeleka kwenye ndoa, uko tayari kujiachilia na kuwa tayari kuvumilia na kuwa tayari kujitoa mwili wako na kuwa tayari kuhisi kama huenda itawezekana. Lakini kuliko kuwa na matumaini yasiyo na uhakika, ni bora upate maumivu ya muda alafu upate muda sasa wa kutulia ili upate kitu kilicho sahihi ambacho kinakupeleka kwenye ndoa na safari ambayo unahitaji. Kama unahitaji ndoa, kwa nini upo kwenye mahusiano ambayo hayana mwelekeo na bado umerelax? Unamwamini mwanadamu ambaye leo anacheza na wewe, kuna wakati atabadilika, utafanya nini? Lakini kitu cha tano ni kutomruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, kutoruhusu Mungu ashike safari ya maisha. Wengi tunaingia kwenye ndoa kichwa na miguu bila kumtanguliza Mungu, tunaenda kimwili, na bila shaka huwezi ukamshinda adui shetani anayeharibu ndoa kama uko kimwili. Lakini ukienda kiroho, Mungu ataleta mtu ambaye mtaweza kushirikiana na kushinda adui wa ndoa, adui wa mahusiano, adui wa matokeo makubwa kwenye maisha yenu. Lakini kitu cha sita na mwisho ni kupuuza kile Roho wa Mungu anachoonya na roho na nafsi yako. Yaani kwamba kuna wakati Mungu atazungumza na wewe kupitia ndoto. Uwe umeokoka haujaokoka, uwe Muislamu sio Muislamu, Mungu huwa anafunua siri za mwanadamu asilimia kubwa kupitia ndoto na maono. Ni wachache wanaoweza kusikiliza sauti, ni wachache wanaoweza kupasivu sauti ya ndani. Sasa Mungu amezungumza na wewe kupitia ndoto, labda amekuonya juu ya mahusiano fulani, ameonya juu ya tabia yako, lakini kwa sababu haujui au ufahamu unapuuza, au kwa sababu wengine hauko karibu na Mungu unaota, unasahau, au wengine kabisa wanahisi hawaoti kwa sababu hawajatengeneza uhusiano mzuri na Mungu.
Sasa kwa namna hiyo itakuwa ni ngumu kwako wewe kuweza kupelekwa kwenye safari ambayo Mungu ataweza kukusaidia na utaweza kupata kitu ambacho hakitokuumiza. Zingatia hizi njia sita ukizitumia katika safari ya kutafuta mke utazidi kuumia. Ukizitumia katika safari ya kukubaliana na mume utaumia. Zidi kufuatilia mafundisho yangu ambayo nimeyaweka kwa neema ya Mungu ili uweze kuzidi kusaidika na safari yako iwe rahisi na uweze kushinda. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na kwa ajili ya ushauri. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.